Okay, asante. Jamani, sasa mimi nasema kusema kweli tumefika pabaya sana kama nchi. Sasa hivi nafikiri sasa tuje na suluhisho. Tunafanyaje CCM itoke madarakani? Sababu kwa soft way hawezi kutoka kabisa hawa watu. Sasa maadui zetu kwa mtazamo wangu ni watu wa aina tatu ambao huwa wanaamua kila siku matokeo ya uchaguzi, kwamba ni polisi, wenye viti wa vitongo wale tunasemaje wale veo na weo, wale veo village executive officer na wale executive officer, wale wote ambao wanahusika na matokeo ya uchaguzi, wale ndio watu wanatakiwa sasa hivi sasa tulili nao kuelekea 2030. Kwani tuna vijiji vingapi nchi hii? Kwamba tumeshindwa kupambana na watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, polisi tuna vituo vingapi? Yaani hao watu tukiwaweza tu kuwashika, CCM wataanguka asubuhi. Ila kama tutakuwa tunadili tu mitandaoni sijui na nini na nini, hakuna la njia ya mwisho kabisa, labda kwenda msituni. Lakini kusema kwamba CCM watatoka siku namna nyingine haiwezekani kabisa. Mimi mwenyewe ni muhanga na mwezi karibu watatu nimejificha porini, nimekamatwa, nimeacha mpaka kazi ya serikali ili tu niendelee kuwa hai. Sasa watu ambao hawawezi kuhold logic ya namna yote, yani watu ambao wanataka fikra ya rais ndio iwe fikra ya taifa. Yaani rais akisema hata leo asubuhi uamke au usife, ndio ana maamuzi hayo. Sasa tunakuwa na taifa la namna gani la namna hii? Hebu tuulizane tu vizuri. Kwa nchi yoyote duniani lazima kuna baadhi ya watu watakufa, wengine wataumia, watapata ukilema ili taifa lipone. Kama wenzetu waliotangulia mbele ya haki Oktoba 29 na 30 mpaka tarehe 1, wale watu walishajenga msingi mzuri wa mapinduzi ya nchi hii, lakini tunaona follow up yoyote ambayo na sisi tunaweza tukawafuata baadaye tukakomboa taifa, kwa sababu naona kama vile tumefika lap street, yaani tumefika kipindi sasa tumeanza kukata tamaa. Watu wameona kabisa mambo kama vile haiwezekani. Kina Wasira ndio maana wanaropoka kwamba majadiliano ni ya lazima, nani, maridhiano ni lazima. Yaani mzee anaamka tu anasema maridhiano ni ya lazima. Kama hamtaki maridhiano, kuna watu watakaa jela. Ina maana mfumo wote wa legal system yote imekufa. Wanataka kutuma ujumbe
Mpumbavu sana yule mzee ni mpumbavu sana. Mpumbavu sana yule mzee.
ni mkali sana.
Jinga.
Yaani kwamba wanataka kutuambia kwamba yani majaji wataamua na mahakama zetu zitaamua kama vile CCM wanataka. Sasa tunafanya nini kama vijana? Au tunafanya nini kama taifa? Kwa sababu tumeshachoka sasa. Kwa namna hiyo tumeshachoka. Itafika kipindi sasa tutakuwa tulali nyumbani, tutakuwa tutembee barabarani, sasa tutakuwa tunajificha mpaka, kwa sababu kifo kipo tu. Hakuna mtu ambaye ataishi milele. Lakini tunakufa kwa njia gani? Tunakufa kwa haki gani? Je, tunakufa kama sisimizi au tunakufa kama watu ambaye baada ya miaka 100 ijayo, 50 ijayo tutakumbukwa? Kwa hiyo mimi naona sasa hivi sasa mkakati sasa uwe wazi na viongozi wetu ambao ni viongozi wa upinzani sana sana Chadema waache yani sasa wasiwe na soft politics. CCM hawezi kutoka madarakani kwa soft politics. Ni lazima sasa hivi.